Tuombe. Asante Mungu wetu na Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru tena Bwana kwa ajili ya wakati huu mzuri tunapoenda kuingia darasani. Tunaalika uwepo wako Bwana uweze kuwa pamoja nasi, ukatufundisha neno lako ambalo umelikusudia siku ya leo, na ukatusaidia Roho Mtakatifu tukapate kulielewa na kuliishi sawasawa na mapenzi yako. Tunaamini Yesu uko mahali hapa, maana umesema walipo wawili watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina lako, wewe upo katikati yao. Tunaamini Bwana upo unaenda kutuhudumia, nami mtumishi wako ninanyenyekea mbele zako wewe Bwana, ukanitumie jinsi upendavyo wewe. Sina chochote cha kusema, ila ni wewe wekae maneno vinywani mwetu na ukapate kuliongoza neno lako sawasawa na mapenzi yako, na utukufu wote tunarudisha kwako katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, wanafunzi. Amen. Kila mtu yuko tayari? Amina. Haya, tunasoma somo letu kifo cha Ahabu. Naomba mwanafunzi asome Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa kwanza hadi wa 38. Twende haraka haraka. Mwanafunzi aliyepata anaweza akasimama akatusomea wote tusikie. Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa kwanza hadi wa 38. Amen.
Wakakaa miaka 3 pasipo vita kati ya Shamu na Israeli.
Amen.
Ikawa mwaka wa tatu, Yehoshafati mfalme wa Yuda akamshukia mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli akawaambia watumishi wake, je, hamjui ya kuwa Ramothi Gileadi ni yetu? Nasi tumenyamaza tusitwae mkononi mwa mfalme wa Shamu. Mstari wa 4. Akamwambia Yehoshafati, je, utakwenda nami tupigane na Ramothi Gileadi? Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, mimi ni kama wewe na watu wangu ni kama watu wako, na farasi zangu ni kama farasi zako. Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, uulize leo na kusihi kwa neno la Bwana. Ndipo mfalme wa Israeli akawakusanya pamoja manabii kama watu 400, akawaambia, je, niende juu ya Ramothi Gileadi kupiga vita au ninyamaze? Wakasema, kwea, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Lakini Yehoshafati akasema, je, hayupo hapa nabii wa Bwana tena ili tumuulize yeye? Mstari wa 8. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, yaani Mikaya mwana wa Imla, lakini namchukia kwa sababu hanibashirii mema ila mabaya. Yehoshafati akasema, la, mfalme asiseme hivi. Ndipo mfalme wa Israeli akamwita akida akamwambia, mlete hima Mika ya mwana wa Imla. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda walikuwa wakikaa kila mtu katika kiti chake cha enzi, wamevaa mavazi yao katika sakafu langoni pa Samaria. Na katika langoni pa Samaria, na manabii wote wakafanya unabii mbele yao. Na Zedekia mwana wa Kenaana akajifanyia pembe za chuma akasema, Bwana asema hivi, kwa hizo utawasukuma Washami hata waharibike. Na manabii wote wakasema hivyo kwa unabii wakisema, kwa Ramothi Gileadi na ukafanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Mstari wa 13. Na yule mjumbe aliyekwenda kumwita Mikaya akamwambia akasema, angalia sasa, maneno ya manabii kwa kinywa kimoja husema mema kwa mfalme. Neno lako na liwe na kusihi kama neno la mmojawapo wao, ukaseme mema. Mikaya akasema, kama Bwana aishivyo, neno lile la Bwana aniambialo ndilo nitakalolinena. Na alipokuja kwa mfalme, Mfalme alimwambia, je, Mikaya, tuende Ramothi Gileadi kupiga vita au tunyamaze? Akamwambia, kwea ufanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Mstari wa 16. Mfalme akamwambia, mara ngapi nikuapishe usiniambie neno ila yaliyo kweli kwa jina la Bwana? Akasema, niliwaona Waisraeli wote wametawanyika mlimani kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akasema, hawa hawana bwana, na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, je, sikukuambia hata nibashiria mema ila mabaya? Mikaya akasema, sikia basi neno la Bwana. Nilimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama upande wa mkono wake wa kuume na wa kushoto. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwee Ramothi Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu hivi. Mstari wa 21. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia. Akaondoka, ondoka ukafanye hivyo. Mstari wa 23. Basi angalia, Bwana ametia pepo wa uongo kinywani mwa manabii wako hawa wote, naye Bwana amenena mabaya juu yako. Ndipo akakaribia Zedekia mwana wa Kenaana akampiga Mikaya kofi la shavu akisema, Roho wa Bwana alitokaje kwangu ili aseme na wewe? Mikaya akamwambia, angalia, utaona siku ile utakapoingia katika chumba cha ndani ili ujifiche. Mfalme wa Israeli akasema, mchukueni Mikaya mkamrudishe kwa Amon mkuu wa mji na kwa Yoashi mwana wa mfalme. Mkaseme, mfalme asema hivi, mtieni mtu huyu gerezani, mkamlishe kwa chakula cha shida na maji ya shida, hata nitakaporudi kwa amani. Mikaya akasema, ukirudi kabisa kwa amani, Bwana hakusema kwa mimi, akasema Bwana hakusema kwa mimi, akasema sikieni enyi watu wote. Mstari wa 29. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda wakakwea mpaka Ramothi Gileadi. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, nitajibadilisha na kuingia vitani, lakini wewe uvae mavazi yako. Mfalme wa Israeli akajibadilisha akaingia vitani. Mpaka mstari wa ngapi?
Wa 38.
Mstari wa 31 anasema, basi mfalme wa Shamu alikuwa amewaamuru wakuu wa magari yake 32 akisema, msipigane na mdogo wala mkubwa, ila na mfalme wa Israeli peke yake. Ikawa wakuu wa magari walipomwona Yehoshafati wakasema, huyu ndiye mfalme wa Israeli. Wakageuka juu yake ili wapigane naye. Yehoshafati akapiga ukelele. Ikawa wakuu wa magari walipoona ya kuwa siye mfalme wa Israeli, wakageukia nyuma wasimfuate. Mtu mmoja akavuta upinde kwa kubahatisha, akampiga mfalme wa Israeli mahali pa kuungania mavazi yake ya chuma. Kwa hiyo akamwambia mwendesha gari lake, geuza mkono wako unichukue kutoka katika majeshi, kwa kuwa nimejeruhiwa sana. Mstari wa 35. Pigano likazidi siku ile, mfalme akategemezwa garini mwake kinyume cha Washami, hata jioni akafa. Damu ikatoka katika jeraha yake ndani ya gari. Ikapigwa mbiu jeshini, jua likichwa kusema, kila mtu aende mjini kwake na kila mtu shambani kwake. Hivyo akafa mfalme, akachukuliwa Samaria, wakamzika mfalme huko Samaria. Mstari wa 38. Wakaliosha gari penye birika la Samaria, na mbwa wakaramu damu yake. Basi ndipo walipoga makahaba sawasawa na neno la Bwana alilolinena.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kila mmoja amesikia juu ya somo letu kifo cha Ahabu. Hapa kwenye hii kitabu tulichosoma Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa kwanza hadi wa 38 na kuendelea. Neno la Mungu limeelezea juu ya mfalme Ahabu ambaye alikuwa ni mfalme wa Israeli pamoja na mfalme Yehoshafati ambaye alikuwa ni mfalme wa Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Hao walikuwa ni wafalme wawili wanakaa kwenye eneo moja. Kwa hiyo mfalme Ahabu Yeye alikuwa anataka amiliki ile eneo ambayo tumesoma inaitwa Ramoth Gileadi. Mungu alikuwa na maelekezo yake tofauti na jinsi yeye alivyokuwa anataka afanye. Kwa hiyo wakaita hawa manabii, nitakuelezea kwa ufupi ili kila mmoja aelewe. Wakaita hawa manabii ili waweze kuwatabiria waende vitani au wasiende, ili wamiliki huu mji ambao ulikuwa unaitwa Ramoth Gileadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa manabii walivyokuja kwa ajili ya kuwatabiria kuwa waende au wasiende, wote walikuja wakasema neno moja kuwa waende na watafanikiwa wakienda huko vitani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kulikuwa kuna mtu mmoja wa Mungu ambaye alikuwa ni nabii wa kweli, alikuwa anaitwa Mikaya, ambaye huyo alimuita baada yao manabii kusema waende, mfalme Yehoshafati pamoja na mfalme Ahabu waende wakapigane vita na watafanikiwa kutokana na manabii walivyowatabiria. Lakini walivyomuita Mikaya nabii wa kweli, alikuja akasema kinyume nao, akawaambia mkienda mtafanikiwa, lazima mtapigwa na mtaumiliki huo mji wa Ramoth Gileadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mfalme Ahabu ambaye tunaona mpaka somo letu limeandika kwenye somo kifo cha Ahabu, mpaka tunaona huyu mfalme anakuja kufa kwa sababu hakumtii Mungu, alienda kinyume na maagizo ya Mungu. Waliambiwa wasiende kupigana, lakini yeye alikuwa amezamilia moyoni mwake, tutaenda kupigana na tutashinda. Lakini Mungu alikuwa hajapanga waende wakapigane hivyo vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mikaya akafika akawaambia, Bwana ameruhusu pepo wa uongo waingie kwenye vinywa vya manabii ili wawaambie muende mkapigane hivyo vita mfanikiwe. Lakini Mungu amesema msiende kupigana hivyo vita, kwa sababu mfalme Ahabu, mfalme wa Israeli, alikuwa amekusudia kwenda kupigana hivyo vita. Hakuisikia sauti ya Mikaya nabii wa Mungu wa kweli, akaenda kinyume nayo, akamwambia, akamshawishi na mfalme mwenzake Yehoshafati waende kwa pamoja wakapigane vita. Mfalme Yehoshafati alijua kweli, maana walivyosikiliza manabii wale wengine wote, akauliza, hamna nabii mwingine wa kweli? Mfalme Yehoshafati anamwambia mfalme Ahabu ambaye ndo mfalme wa Israeli, hamna nabii mwingine wa kweli? Ndo akamwita huyu Mikaya nabii wa kweli. Akaja akawaambia tofauti na manabii wengine walivyowaambia. Kwa hiyo mfalme Ahabu yeye hakutegemea ambiwe vile, ndio maana anasema yeye hunibashiria yaliyo mabaya tu siku zote na sio mema. Kwa hiyo mfalme nabii Mikaya yeye ni nabii wa kweli, hakuogopa kusema kweli ya Mungu, japo alijua manabii wote wamewaruhusu waende wakapigane vita, lakini yeye alijua Mungu ameshamwambia hawatakiwi kwenda kupigana vita kwa sababu Mungu ameruhusu pepo wa uongo waingie kwenye vinywa vya manabii na wawaambie waende wakapigane vita. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wanafunzi tunaelewana? Amina. Kwa mfalme Ahabu yeye hakutaka kuitii sauti ya Mungu, ndio maana alilazimisha kwenda kupigana vita ambapo Mungu alikuwa hajapanga waende kupigana hivyo vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu usilazimishe kupigana vita ambayo Mungu amekwambia usipigane hii vita, alafu wewe ukataka kupigana kwa kweli na kuhakikishia hutoishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tunategemea Mungu anavyotuambia ndivyo tufanye, lakini tukienda kinyume na Mungu anavyotuambia tufanye, hakika hatuwezi tukafanikiwa. Ndio maana tunaona mfalme Ahabu baadaye alikufa kwa sababu hakuitii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Unaweza ukaandika kweli ya Biblia inasema Mungu anawatafuta watu leo watakaofuata na kuyajua mapenzi yake. Mungu anatafuta watu leo watakaofuata na kujua kuyatenda mapenzi yake. Mfalme Ahabu hakuyafuata wala kuyajua kuyatenda mapenzi ya Mungu, kwa sababu yale aliyokuwa ameazamilia kuyafanya aliyafanya, japokuwa aliambiwa asiyafanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tunaweza kuendelea. Pia naomba tuandike, kuna mambo muhimu matatu ambayo tunaweza tukajifunza kutoka katika hii habari ya mfalme Ahabu, jinsi ambavyo hakumtii Mungu. Jambo la kwanza, tuangalie tatizo la Ahabu. Tatizo la Ahabu tunaweza tukalifaa kwenye hiki kitabu cha Wafalme wa Kwanza 22 mstari wa 4, neno la Mungu nasema, akawaambia Yehoshafati, je, utakwenda nami tupigane na Ramoth Gileadi? Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, mimi ni kama wewe na watu wangu ni kama watu wako na farasi zangu ni kama farasi zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa mfalme Yehoshafati alikubaliana kufuatana na mfalme Ahabu, japo alienda kwenye njia ambayo sio sawa, na mfalme Yehoshafati alijua kabisa mfalme Ahabu hakwenda kwenye njia ambayo ipo sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, angalia sana rafiki ambaye unaendana naye. Unaona kabisa anaenda kwenye njia ambayo haiko sawa, lakini we bado unaendelea kuwa naye. Ni vyema ukamwacha, alafu Mungu atakupa rafiki mwingine aliye mzuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Darasa, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Usifanye kitu ili kumridhisha mwanadamu. Mfalme Yehoshafati alifahamu kabisa kuwa vita hawatakiwi kwenda kupigana, lakini kwa sababu rafiki yake alikuwa ni huyu mfalme Ahabu, alikubaliana naye. Ndio maana hapa anamwambia haya maneno. Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, mimi ni kama wewe na watu wangu ni kama watu wako na farasi zangu ni kama farasi zako. Maana yake walikuwa wamekubali kuambatana naye, lakini alifahamu njia anayoiendea sio njia nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe darasa. Amen. Ahabu hakumtafuta Mungu kupitia Mikaya kwa moyo wa kweli, bali aliamua kuenda kwenye njia ambayo haimpendezi Mungu. Maana Mungu alikuwa amewawazia yaliyo mema na aliwapa taarifa kabisa, msiende kupigana hivi vita kupitia nabii Mikaya, lakini wenyewe hawakuitii sauti ya Mungu, wakaenda kupigana vita. Mwanadamu alivyo na akili ya ajabu, mfalme Ahabu akaamua kujitengenezea, ajibadilishie mavazi, labda akijibadilishia mavazi atakayovaa ataenda akashinde hiyo vita. Lakini siku zote akili za mwanadamu ni za mwanadamu tu, na Mungu akisema jambo lazima liwe. Kwa hiyo Mungu aliyatimiza mapenzi yake kwa sababu mfalme Ahabu hakutii sauti ya Mungu. That's why Mungu aliruhusu mfalme Ahabu akafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Pia tunaweza tukaangalia unabii wa Ahabu. Siku za leo watu wengi ukiangalia makanisani wanakimbilia miujiza, wanakimbilia kuhubiriwa vitu ambavyo wanataka. Mtu labda hana fedha, anataka mhubiri akisimama ahubiri somo ambalo linahusiana na kupata fedha, afanyaje? Yani ahubiriwe anachokitaka yeye na sio Mungu anachokitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, sisi tumeitwa na Mungu na Mungu anatuwazia yaliyo mema. Imetupasa kutii sauti ya Mungu. Haijalishi wewe utakuwa umepanga kufanya jambo fulani, alafu Mungu akaja kukwambia usilifanye hilo jambo. Hata kama kwa akili zako uliona nikifanya hiki kitu nitafanikiwa na nitapata matokeo mazuri, lakini Mungu anajua mbele yako kuna nini. Ndio maana anakwambia mwanangu, usifanye hili jambo kama alivyomwambia mfalme Ahabu. Lakini ukitaka kuforce ulifanye hilo jambo na kuhakikishia hutofika popote na madhara yatakupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapaswa kutii sauti ya Mungu. Haijalishi Mungu atatuambia tusifanye mambo yapi tunayaona kwa macho yetu ni mazuri, lakini mbele za Mungu anaona mbele Mungu wetu kuwa hili jambo ukilifanya hautofanikiwa kwa namna yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unabii wa Ahabu hapa unatufundisha kuwa Mikaya alitabiri kuhusiana na kifo cha Ahabu, jinsi ambavyo Bwana aliweka pepo wa uongo kwa manabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Unaweza ukaandika tusipuuze mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu, na kama tukipuuza mabaya yatatupata. Usipuuze mapenzi ya Mungu. Jifunze kuitii na kuisikiliza sauti ya Mungu. Mungu anatumia watu wengi, anaweza akamtumia mtu yoyote yule ambaye hukumtarajia akaja kukuambia jambo fulani. Kwa hiyo usipuuze sauti ya Mungu juu ya maisha yako ili mema yaweze kukupata. Pia tunajifunza kuwa Mikaya alikuwa tayari kusema ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa tunamshukuru Mungu, tupo Tunasali mahali hapa chini ya viongozi wetu watumishi wa Mungu wako tayari kusema ukweli wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mikaya hakuangalia labda naenda mbele za mfalme, mimi tu ni mtu wa kawaida, niendane na hao manabii anawe jinsi ambavyo mfalme anataka kusikia mema, na mimi niwafuate hao manabii walivyosema kwa mfalme waende wakapigane vita. Lakini Mikaya alikuwa ni nabii wa kweli wa Mungu, ndio maana hakuona ni vibaya wala kuona jambo lolote lile litakalotokea na litokee, lakini mimi nitamwambia mfalme ukweli kwa hawapaswi kwenda kupigana vita, na Mungu ameagiza hao pepo wa uongo waingie kwa manabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tujifunze kusema ukweli kwenye maisha yetu. Ukweli una gharama. Ni kweli unaweza ukasema ukweli na ukapata vitu ambavyo hukutarajia kwa sababu umesema kweli, lakini Mungu atakutetea juu ya hiyo kweli uliyoisema hata kama utapitia kwenye mambo gani. Bwana Yesu asifiwe. Kama jinsi ambavyo Mikaya walimtupa gerezani kwa sababu alisema ukweli. Hakutaka labda kwa vile niende mbele za mfalme nimwambie niseme kama vile manabii wengine wanavyosema au wa uongo, na mimi niende humo humo nimuelezee hivyo hivyo, ili labda nipate opportunity kwa mfalme, nipate fursa, nipate kibali. Hayo yote hakuyaangalia Mikaya, bali yeye alisema ile kweli hata kama ipo kinyume na mfalme alivyotarajia kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujifunze kusema ukweli hata kama utakugharimu kwa kiasi gani, hata kama watasema wakupeleke gerezani, Mungu atakutoa kwa njia yake. Hata wakisema wakuue, Mungu hataruhusu, maana atakuwa pamoja na wewe kwa sababu umetii neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, wanafunzi. Tunaelewana? Wangapi watasema kweli kwenye maisha yao? Amina. Tuwe tayari kusema ukweli. Usiangalie mbele. Mungu ndo anafanya connection, Mungu ndo anafanya njia pasipokuwa na njia. Kwa hiyo usipende kufanya mambo ili uonekane mbele za watu kuwa umefanya mambo mazuri, kumbe hayampendezi Mungu. Ni heri ukafanya watu wakaona unavyovifanya sio vizuri, lakini vipo kwenye mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Amina. Tuangalie pia pointi ya tatu inasema kuhusiana na mahangaiko ya Ahabu. Mahangaiko ya mfalme Ahabu. Pamoja na mfalme kwenda vitani, japo alikuwa amepanga labda mfalme Yehoshafati alivyomshawishi wataenda wakapigana vita na watashinda, lakini hawakushinda kwa sababu Mungu hakutaka wafanye hivyo na walienda kinyume na maagizo ya Mungu. Naomba tusome hiyo hiyo Wafalme wa Kwanza 22:30. Neno la Mungu limeandika, mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, nitajibadilisha na kuingia vitani, lakini wewe uvae mavazi yako. Mfalme wa Israeli akajibadilisha akaingia vitani. Basi mfalme wa Shamu alikuwa amewaamuru wakuu wa magari yake 32 akisema, msipigane na mdogo wala mkuu, ila na mfalme wa Israeli peke yake. Ikawa wakuu wa magari walipomwona Yehoshafati wakasema, huyo ndiye mfalme wa Israeli. Wakageuka juu yake ili wapigane naye. Naye Yehoshafati akapiga kelele. Ikawa wakuu wa magari walipoona ya kuwa siye mfalme wa Israeli, wakageuka nyuma wasimfuate. Hapa hivi kwenye kitabu chako ukiangalia kuna vitabu viwili, kuna Mambo ya Nyakati wa Pili 18 mstari wa kwanza hadi wa 34. Hiyo watoto usoma wanafunzi, naomba ukaisome kwa uaminifu. Na yenyewe pia imeelezea hizi habari, lakini kuna namna imeelezea zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa hivi tunaangalia pointi yetu, nasema mahangaiko ya Ahabu. Mfalme Ahabu aliona, yaani Mungu atusaidie kwa kweli. Wanadamu wao tunajifanya tunajua sana kufanya mbinu, kufanya tekniki mbalimbali ili tufanikiwe. Kwa hiyo mfalme Ahabu yeye akaona nikienda hivi na mavazi yangu vitani hapana, pengine nitapigwa. Akaona hem, ngoja nijibadilishe mavazi yangu, nivae mavazi mengine. Alafu mfalme Yehoshafati mwenzake akamwambia, wewe vaa hivyo hivyo ndugu yangu.
Kwa hiyo yeye alikuwa anajiangalia naye kwa maslahi yake muda mwingine. Kwa wewe vaa hivyo hivyo ulivyovaa, alafu mimi nitajibadilisha. Kwa hiyo usitake kufanya jambo ambalo mwenzako litamuumiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani usijiangalie tu wewe kama wewe, angalia na wengine. Hapa Mfalme Ahabu alijiangalia yeye kama yeye, ajibadilishe mavazi ili aweze kushinda hivyo vita. Lakini Mfalme Yehoshafati mbona hakumwambia asibadili mavazi, akamwambia avae hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipende kujipendelea peke yako kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Pia pointi yetu, pia alipanga mbinu kuhusu usalama wake tu, wala kumjali sana mfalme wa Yuda ambaye ni Mfalme Yehoshafati. Kwa hiyo alikuwa anajali tu usalama wake, labda nikibadilisha hizi nguo zitanisaidia niweze kushinda vita. Lakini akili ya mwanadamu ni akili ya mwanadamu tu, tunamtegemea Mungu. Ndio maana Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Kwa hiyo kwenye maisha yako usimtegemee mwanadamu. Hata kwa kumwangalia labda huyu hapa kwenye mtihani, huyu mtu ana akili nyingi kunizidi mimi, nikae naye sehemu moja, utashangaa hiyo formation haitokusaidia chochote kile. Bwana Yesu asifiwe. Wengine kweli wanafunzi tunaelewana katika hili, unakuta watu wamepanga formation, huyu amesoma, huyu yani anamuelewa kabisa kwenye hili somo, huyu ni kinara, anaweza akanisaidia. Wanaingia kwenye mtihani, unashangaa msimamizi anakuwa kama vile anakuangalia wewe peke yako mle ndani, na utashangaa jinsi ambavyo hautosaidiwa na huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisoma na ukamtegemea Mungu, utafanya mtihani na utafaulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wanafunzi. Amen, amen. Wanafunzi hapa hatumtegemei mwanadamu, tunamtegemea Mungu, maana amesema tutakuwa vichwa na wala sio mkia, tutakuwa juu wala hatutokuwa chini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pia na neno la Bwana lilitimia, maana alipigwa na upinde kwa kubahatishwa. Wale watu walikuwa wamesha plan tayari. Mungu anajua mbele yetu, Mungu anajua mbele yako kuna nini. Wale watu wa Shami walikuwa wamesha plan tayari, wana lengo la kumpiga mfalme wa Israeli peke yake. Kwa hiyo mfalme wa Israeli pamoja na kujibadilishia mavazi na kuvaa mavazi mengine hayakumsaidia chochote. Bado neno la Mungu lilisimama na kupigwa alipigwa na kifo alikipata kwa sababu ya kumtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo neno la Mungu lilitimia. Mfalme Mikaya nabii wa Mungu wa kweli aliyoyasema yote yalitimia kwa mfalme Ahabu kwa sababu hakuitii sauti ya Mungu, na ule mshale ulimbahatisha wala hakumbahatisha mfalme Yehoshafati. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana kanisa? Tunaelewa hiki kifo cha Ahabu. Tujifunze kutii sauti ya Mungu, tujifunze kutii kweli ya Mungu juu ya maisha yetu inavyokuja kwa namna yoyote ile. Madam ni Mungu amesema, tii sauti ya Mungu na Mungu atakutokea kwenye maisha yako. Amen. Pia naomba tusome mstari wetu wa kukumbuka, unatoka Samueli wa kwanza 15:22, aliyepata asome. Mstari wetu wa kukumbuka juu ya somo letu hili la mfalme Ahabu wa kutii sauti ya Mungu. Alitaka kufuata matakwa yake yeye mwenyewe, hakutaka kuyafanya mapenzi ya Mungu. Tuangalie mstari wetu wa kukumbuka, utatusaidia kwa tunalifaa na tunakumbuka jinsi tunavyopaswa kuenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22.
Neno la Bwana linasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana?
Amen.
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tushazisoma hizi habari za Sauli na Samueli? Amen. Wabarikiwe na mimi, wengi tunazifahamu. Kwa hapa hivi mstari wetu wa kukumbuka umeelekezea sawasawa na somo letu kwenye hii Samueli wa kwanza 22 nasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Huyu ni mtumishi wa Mungu Samuel alikuwa anamwambia Sauli, naye hakuitii pia sauti ya Mungu. Maana waliambiwa wakienda vitani wakateketeze vitu vyote, lakini yeye alivyoenda akamwacha mfalme wa hiyo nchi, akaacha na ng'ombe, vitu vya wanyama wale wanono wanono wote akawaacha ili waje wamtolee Bwana dhabihu. Lakini Bwana alikuwa hataki dhabihu yoyote ile, alikuwa anataka wawateketeze wote, lakini hawakufanya hivyo. Kwa hiyo Sauli hakutii sauti ya Mungu, ndio maana Mungu anamwambia Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana. Kwa hiyo hata tunapokuwa tunamtolea Mungu, anataka utii kwanza. Mungu amekwambia toa kitu fulani au toa kiasi fulani cha pesa. Mungu anataka utii wako kwanza kabla hujamtolea. Bwana Yesu asifiwe. Usitoe tu alafu Mungu amekupa maelekezo ufanye kwa namna fulani alafu wewe unatoa tu. Kwa hiyo utakuwa umeruka step ya kutii sauti ya Mungu. Unatakiwa utii kwanza sauti ya Mungu, maelekezo aliyokupa kwa habari ya kumtolea, alafu ndio umtolee. Kwa hiyo Mungu hakutaka hivyo vitu, japo ilikuwa ni wanyama ambao wamenona ni wazuri, lakini Mungu hakuwahitaji, maana alikuwa ameshampa maelekezo mfalme Sauli akawateketeze wote na yeye akawabakisha. Kwa hiyo Mungu akamwambia kutii ni bora kuliko dhahabu, kuliko dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tembea na huu mstari unaokumbuka kabisa kwenye akili yako kuwa Bwana azithamini sana sadaka na dhabihu za kuteketezwa kuliko kutii. Mungu wetu anapendezwa na utii katika kila eneo la maisha yako. Jifunze kumtii Mungu na kuifuata sauti yake. Amen. Kuhusu kweli, tunaweza kujifunza kwa watendaji wa neno na sio wasikiaji tu. Watu wengi sasa hivi, Wakristo wengi makanisani, ni kweli tunakuja kanisani tunasikiza neno la Mungu, lakini tunakuwa ni wasikiaji tu wa neno, lakini hatulitendei kazi. Unaposikia tu neno na uliishi au kulitendea kazi, inakuwa ni sawa na bure, maana haitoleta matokeo yoyote kwenye maisha yako. Kwa hiyo inatupasa tunaposikia neno la Mungu, kama hivi tumesikia leo kwa habari ya kifo cha Ahabu, tumejifunza kuitii wala kuisikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo inapaswa na sisi tuendelee kumwomba Mungu azidi kutusaidia kuitii sauti yake, kutii maelekezo yake anayotupa kupitia watumishi wake, kupitia mchungaji wetu, kupitia viongozi wa kanisa, kupitia sisi kwa sisi wenyewe washirika. Tujifunze kutii sauti ya Mungu anayotupa na kutii maneno yake ambayo tunayasikia madhabahuni. Usipende kuangalia tu mtu, labda huyu nitasikiliza ujumbe anaohubiri, huyu sitosikiliza. Mungu anatumia watu wote, umri, kabila, yeye hajali, ila Mungu yeye anakusudi na mtu mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuwe watu wa kusikia neno la Mungu na kulitendea kazi. Usisikie tu neno alafu ukaliacha likaendelea kuelea kwenye maisha yako, halitokusaidia chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tumepewa na Mungu pia kufanya maamuzi. Uamuzi upo kwetu. Yaani Mungu amekupa yani kila kitu, uchague wewe mwenyewe. Kama uzima tumepewa kabisa tuchague, uchague wewe mwenyewe. Upende kuwa vuguvugu, kuwa baridi au kuwa moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maamuzi ni yako wewe binafsi. Ndio maana wokovu ni wa mtu binafsi. Hata kama umezaliwa kwenye familia ya mchungaji, umezaliwa kwenye sehemu ambayo ya watu wote wameokoka, lakini ni wa mtu binafsi wokovu. Kwa hiyo imetupasa kufanya maamuzi yaliyo sahihi juu ya maisha yetu na juu ya mambo tunayoyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hatuwezi kufanya maamuzi ambayo ni sahihi bila kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tumtake sana Roho Mtakatifu aweze kuyaongoza maisha yetu. Wanafunzi tumtake sana Roho Mtakatifu aweze kuongoza masomo yetu. Wazazi wetu wamtake Roho Mtakatifu sana aweze kuwaongoza kwenye kazi zao na kwenye maisha yetu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Maana Roho Mtakatifu anatuongoza, anatufundisha, anatufanyia vitu vingi ambavyo vitatusaidia kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Dakika zinaenda haraka, sijui kwa nini. Muda unakimbia sana sana sana. Amen. Ashukuriwe Mungu wa mbinguni ametusaidia. Na naamini wanafunzi mmeelewa kutii ni bora kuliko nini?
Wewe ukipanga kufanya jambo alafu Mungu amekwambia usilifanye, tii hiyo sauti na usilifanye. Ukilifanya kitakutokea kama cha mfalme Ahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini usipolifanya utamuona Mungu atakavyokupigania. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba mwenye swali nikaribishe maswali. Kabla ya maswali, naomba tuangalie Ishi Kweli wiki hii. Angalia kwenye kitabu chako hapo nyuma. Imeandika, imetupasa kuisoma Biblia kila siku tukimruhusu Roho kusema nasi kupitia neno. Hata hivyo, lazima pia tuchukue hatua ya kuyatenda mambo yale anayotuambia tuyatende tunapokabiliana na matatizo tusiyoweza kuyashughulikia. Imetupasa tumwombe Mungu atuongoze. Mungu husema na watu wake akitoa msaada na maelekezo tunapomwita aingilie kati. Naomba mwanafunzi mmoja arudie kusoma Ishi Kweli ya wiki hii. Amen.
Nitasoma, inasema imetupasa kuisoma Biblia kila siku tukimruhusu Roho kusema nasi kupitia neno. Hata hivyo, lazima pia tuchukue hatua na kuyatenda mambo yale yanayotuambia tuyatende. Tunapokabiliana na matatizo tusiyoweza kuyashughulikia, imetupasa tumwombe Mungu atuongoze. Mungu husema na watu wake akitoa msaada na maelekezo tunapomuita aingilie kati. Amina.
Amen. Naomba asome wa mwisho mkaka. Ishi Kweli ya wiki hii.
Soma. Imetupasa kuisoma Biblia kila siku tukimruhusu Roho kusema nasi kupitia neno. Hata hivyo, lazima pia tuchukue hatua ya kutenda mambo yale anayotuambia tuyatende. Tunapokabiliana na matatizo tusiyoweza kuyashughulikia, imetupasa tumwombe Mungu atuongoze. Mungu husema na watu wake akitoa msaada na maelekezo tunapomuita aingilie kati.
Amen. Naamini kila mtu amesikia na imetupasa kufanya hivi katika kuishi kweli. Tumejifunza pia huku kwenye kusema kweli, pia kweli ya wiki inatuambia imetupasa kuisoma Biblia kila siku. Ashukuriwe Mungu, tuna ratiba kabisa nzuri ya kusoma Biblia. Kwa hiyo usitake tu mtumishi wa Bwana kupoteza muda wako huko Instagram, TikTok, WhatsApp, alafu umeshindwa kusoma Biblia ambayo ni neno la Mungu na dira juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imetupasa kuisoma Biblia kila siku tukimruhusu Roho kusema nasi kupitia neno, na lazima pia nayo kusemesha uyatii na uyafate. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna mambo mengine kwa akili zetu hatuwezi kuyatenda, lakini kupitia msaada wa Roho Mtakatifu anatusaidia tunayatenda na tunashinda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba maswali kwa wenye maswali, karibuni. Amen. Karibu mwanafunzi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Mimi sina swali ila na mchango kidogo. Nashukuru sana kwa kufundisha somo vizuri. Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.
Mimi hapo nina mchango kidogo na mawazo kidogo kwamba tukaze zaidi katika siku hizi kuweza kuwatambua, maana tunaona kabisa siku hizi za mwisho pia Biblia inasema kwamba kutakuwa na manabii wa uongo.
Amen.
Kwa hiyo tunaona kabisa kumbe nabii yule wa kweli anaweza akageuka siku nyingine akawa nabii wa uongo, kama tulivyoona hapo wale manabii wa Ahabu baadaye walipojazwa ile roho walianza kutabiri tofauti kasoro yule mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kitu kikubwa cha kuangalia ni kwamba baada ya Yesu Kristo tunaona kabisa Yesu anazungumza anasema Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu. Na tumeona kabisa kwamba Roho Mtakatifu anapokuwa msaidizi wetu, kila mmoja ndani yake anapata ile nafasi ya kujaza Roho Mtakatifu ndani yake. Maana yake Roho Mtakatifu atusaidie kwa ajili ya kutuongoza. Anatusaidia katika mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia anatusaidia katika Masuala yahusuyo kuisikia sauti ya Bwana. Roho Mtakatifu pia ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maarifa yetu mengi tunayapata kwenye nini?
Amen.
Kwenye Biblia. Kwa hiyo tunaposoma Biblia tunajua, tunaweza tukafahamu kwamba hiki kinachosemwa na mtu fulani kinaweza nikawa cha uongo au sio cha ukweli au cha uongo, kwa sababu ya neno la Bwana ambalo tayari tunalo sisi katika nyakati hizi za leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo inakuwa sio rahisi kudanganywa kama umekuwa ni mtu wa kusoma neno la Bwana kama ulivyokuwa unasema mwalimu.
Amen.
Lakini wengi wanadanganywa kwa sababu Biblia inasema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa.
Amen.
Kwa nini wanaangamia kukosa maarifa? Kwa sababu hawajui neno la Bwana. Ndio maana wakiambiwa kwamba leo kesho leteni udongo ili muwe matajiri, unashangaa watu wakimbia hao wamekuja na udongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakiambiwa kesho kila mmoja aje na maji, unashangaa wamekuja watu na nini?
Amen.
Na maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaambiwa kesho njoo na nguo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unashangaa wamekuja na nini? Na nguo. Kwa sababu wanahangaika. Kwa nini? Kwa sababu maarifa hayapo ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wengi wamekuwa wakiangamia na wamekuwa wakirudi hata kuwa maskini kabisa.
Amen.
Kwa sababu gani? Kwa sababu hawazitamii zile baraka zilizo kwenye Biblia, kwamba Mungu anazungumza anasema ziko baraka nyingi za watu wanaomwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ahadi zake zimejaa tele.
Amen.
Lakini wengi wamekuwa wakihangaishwa na manabii wengine wa uongo ambao wamekuwa wakiwaambia fanya hii, fanya hii, vitu ambavyo hata kwenye Biblia havimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuzidi kulisoma neno la Bwana ili tuweze kupona na tuweze kusonga mbele katika nyanja zote za kiuchumi, za kijamii na masuala yote yanayotuhusu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki.
Amen. Amen. Mbarikiwe mtumishi kwa nyongeza, na mimi tumejifunza. Mwenye swali wa mwisho. Amen. Naona hatuna maswali. Kuna swali tu hapa moja. Kwa nini Ahabu hakumtii Mungu kuhusu kwenda vitani? Kwa nini Ahabu hakumtii Mungu kuhusu kwenda vitani? Amen. Karibu madam hapo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nadhani Ahabu hakumtii Mungu kwa sababu tayari alikuwa ameshaingiliwa na shetani. Kwa hiyo hata Roho Mtakatifu pia alikuwa hana, kwa sababu Mungu pia anatulinda.
Amen.
Kwa hiyo kwa sababu alikuwa tayari moyo wake umeshaharibika na Roho Mtakatifu hayupo, akawa tu anafanya kwa vile kwa matakwa yake binafsi, ndio maana akapata kifo.
Amen. Ubarikiwe sana. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kingine cha kuongezea hapo tunachojifunza kwa Rahabu ni namna ambavyo tayari ile roho ya ukaidi ilikuwa ndani yake, lakini pia alikaidi nabii wa kweli wa Mungu. Na tunajifunza kwa wale manabii wengine, wale walikuwa tayari wameshaiacha njia, walikuwa ni wale wanaompendeza mwanadamu. Tunaona wao ndio maana Ahabu aliwakimbilia kwamba nyie semeni, na tayari roho mbaya ilikuwa imeshajua hawa tayari wako kwenye yani ile kumplease mfalme Ahabu. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo hata sasa hivi tunaweza kutukaviona. Kuna ambao unaona sasa ni watumishi walianza vizuri, lakini unashangaa kuna zile roho labda za kuplease uongozi, hawaisemi ile kweli. Ndio kitu ambacho tunakiona. Ahabu alivyoambiwa ukweli na Mikaya akakasirika, tayari roho ya ukaidi ilikuwa ndani yake, ila akakimbilia au akataka kuwasikiliza wale ambao tayari wako upande wake. Na ni swala la ulimwengu wa roho. Ndio maana tunaona roho mbaya zile zilikuwa zimeshajua hawa tayari wana shida, na ndio wakaingiliwa, wakatabiri walivyotabiri kwa kumpendeza mfalme, na madhara baadaye yakatokea. Lakini Mungu alipitisha pia hiyo adhabu kumwadhibu huyu Ahabu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunajifunza pia hapo, ambapo tunaona kwa mitume ambao au manabii ambao wanakuwa wanaanza vizuri, lakini baadaye unakuta kuna hiyo michanganyiko na kumkosea Mungu.
Amen.
Amen.
Amen. Mungu atusaidie. Tumefikia mwisho wa somo letu. Ubarikiwe mwanafunzi kwa kushiriki kwa uaminifu.